Ali bwana, kuna kitu sasa hivi ambacho tunaona kinakuja kwa kasi sana katika maisha yetu ya soka, katika familia yetu ya soka Tanzania, uchambuzi wa soka.
Mm.
Hiki ni kitu ambacho hakikuwepo mwanzo, na kama hata kilikuwepo kilikuwa kinafanyika, hakikuwa kinafanyika kwa ukubwa huu ambao unafanyika sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka nilikuwa nazungumza na Dr. Liki Abdallah, yeye ndo alikuwa ni miongoni mwa wachambuzi wa kwanza kwanza, labda niseme yes, aliyo inspire wengi, na alikuwa ananihadithia, anasema yeye alikuwa ameishi nje ya nchi, ana connection kule, akienda kule anatafuta majarida yale ananunua, anakuja anasoma, yakaja akapenda mpira, akajikuta anakuwa na akafanya vile ambavyo alivyokuwa, na mwenyewe umesema kwamba ni miongoni mwa watu ambao amekuwa amekuinspire.
Mm. Of course, ndio sio waliotu inspire. Dr. Liki ndio aliotu inspire sisi. Mimi Yeah. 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 Mm. Akapenda, yeah. Mm.
Wewe ilikuwaje ukaanza ukasema sasa nao nimestaafu soka, ukiacha ukocha, nataka niingie kwenye uchambuzi?
Mm. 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 Mm.
Nini kilikuvuta?
Kwenye uchambuzi wakati wa nimestaafu mpira lakini nipo chuoni, kuna wakati sasa ikawa inatakiwa, of course kozi, kwa sababu niweza kufanya nikiwa niko chuoni, kozi za ukocha.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nikafanya zile preliminary, nikafanya pia na intermediate ile kozi ya pili ya ukocha.
Ndio kocha, okay?
Sasa kuna wakati vituo ilikuwa TBC wakati ule wakawa wanahitaji watu kwa ajili ya kwenda kuzungumzia, ilikuwa ni World Cup nafikiri, World Cup au AFCON, ilikuwa ni World Cup 2010, World Cup.
Yes.
Ilikuwa ni World Cup. Kwa hiyo wakawa wameenda makocha kwa sababu wakati ule walipata haki za kuonesha, nakumbuka.
World Cup ya South Africa unamaanisha?
World Cup World Cup ya South Africa 2010. Sasa by that time mimi nilikuwa tayari nimeshaanza kuandika makala. Of course ilikuwa sio 2010. Hiyo nazungumzia wakati nimestaafu 2004, baadaye World Cup iliyofuata ilikuwa ni 2006.
Na sita. Yes.
Ya 2006 ambapo walikuwa wamekwenda kina Mkwasa, Mohamed Adolf Richard, akawepo Abedi Mziba pamoja na kocha mwingine nani.
Yes.
Sasa wakati ule mimi tayari nilikuwa nimeshaanza kuandika makala. Makala nilikuwa nimeandika makala. Nikasema hebu hizi makala, kwa sababu zile makala nilikuwa nimeanza kuandika ilikuwa nachambua mechi. Yaani nilikuwa bado nilikuwa siandiki matukio mengi, yaani nachambua mechi kwenye makala.
Unachambua mechi.
Nilikuwa naandika makala kwenye magazeti. Nilikuwa nachambua mechi, yani tukio, sio mechi moja moja, yani tukio.
Yaani mechi moja moja.
Kama kuna tukio limetokea, labda goli limefungwa au nini, mimi ndo naiandikia. Goli lilifungwa kutokana na hivi na hivi, au kuna matukio yale mengine labda sio matokeo, matukio.
Matukio.
Watu wamepigana au nini, vitu gani, vitu vya namna hiyo.
Yes.
Sasa nikasema hapana, hebu acha niende TBC, sio TBC, wakati wa Radio Tanzania, niende kwenda kuzungumzia hii. Kwa hiyo tukaenda Radio Tanzania mara ya kwanza, ndo akaniambia hebu njoo kwa ajili ya World Cup. Sasa by that time muda nilikuwa nao. Nikasema hebu ngoja basi kwanza kabla ya kuja, ngoja nikusanye kwanza taarifa ili nitakapokuja.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda sasa nikakusanya taarifa za World Cup. Nilipokwenda pale, baada ya kuongea, tukawa tumeongea nakumbuka na wale, tukaongea sijui na BBC na vitu gani. Baada ya kuongea na zile taarifa nilizokuwa nimezikusanya, wakasema hapana, itabidi bana wewe unakuja kila siku hapa, na kama inawezekana njoo uwe una nani kila siku. Mimi nikamwambia hapana, mimi niko chuoni sasa hivi, hii hapa ninakuja tu kwa nani, ninakuja tu kwa muda, lakini si wapo hawa kina Mkwasa wana nini, ndio wasema hao ndio ni makocha, lakini wewe kwa sababu umestaafu njoo hapa uwe unafanya shughuli hii, yani hii ni shughuli wewe unaifanya.
Ninasoma. Yes. Njoo hapa pana kufaa hapa. Yes.
Kwa hiyo from that time tukawa sasa tunakwenda wakati ule tukawa tunakwenda na Shafi Channel 10, tunazungumzia mechi moja na Dr. Liki. Sasa tunakutana ndio watu inspire sasa Dr. Liki, kwa sababu Dr. Liki ulikuwa ukimsikiliza hivi anakuelezea sio mpira tu, bali anakuelezea mazingira ya uwanja ule kwanza na timu yenyewe anayozungumzia hadi unaiona kabisa kwamba hii timu kama vile umeiona mkononi.
Lifestyle yote ya yes. Hapa yani.
Kwa hiyo hivyo vitu vilitu inspire sisi na sisi tukaanza, mimi nikawa nakwenda sasa kwenda ku dig down, na wakati ule Google haipo, kutafuta magazeti, kutafuta vitabu, kutafuta nini ili kukusanya taarifa ili kesho ukienda uwe na full information. Kwa hiyo hivyo mimi ulikuwa ndio mwanzo wa kuanza kuchambua.
Okay.
Kwa hiyo ilianza kwa sababu ya waliniambia bwana njoo permanent, mimi nikaambia hapana, kwa sababu mimi niko shuleni, niko chuo, kwa hiyo nitakuwa nakuja kwa ajili ya hizi mechi.
Njoo. Mimi niko shule bado nasoma. Safi hali.
Mm.
Basi bwana, hali hiyo tasnia sasa hivi imekwenda, imekuwa, vijana sasa hivi wanaendesha maisha kupitia uchambuzi, wanaajiliwa sasa hivi, mishahara mikubwa, maisha yanakwenda.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini shida imeonekana bado iko sehemu moja, hasa kwa huku kutoka kwa hii hadhira ambayo inawasikiliza wale wazungumzaji.
Mm. Mm.
Watu wanaona kwa baadhi ya wachambuzi kumekuwa na utimu.
Mm.
Unajua, kama utaupenda mchezo wa mpira, amini, kama utauchambua mpira, wewe lazima utakuwa ni shabiki wa mpira, na kama utakuwa shabiki wa mpira, Lazima utakuwa na timu.
Mm. Mm. Lazima. Utakuwa na timu.
Tuelezane ukweli, tuache kuficha ficha mambo ya.
Sio kuelezana ukweli, ndivyo ilivyo.
Yaani yes. Japo wachambuzi wengi hawataki, ukimuuliza watarukaruka, ila ukweli ndio huo. Ukishabikia mpira, we lazima pia utakuwa na timu ya mpira.
Muulize Leslie Liunda, ni FIFA trained referee trainer ambaye ana train viwango vya FIFA.
Yes. Yes. Yes.
Walikwenda Europe, kufika mmoja kati ya training ambao walipewa, kufika akaenda kuuliza waamuzi, mwamuzi lazima uwe affiliated na soka ili uwe mwamuzi.
Yes.
Kufika mwamuzi anaulizwa katika maeneo sasa kule wao kwa region. So unajua kule kwao mapenzi ya timu yapo kwa region. Yaani mtu wa Kinondoni anapenda timu ya Kinondoni, mtu wa Ilala anapenda timu ya Ilala, mtu wa anashabikia.
Yes. Yes. Ana timu yake Kinondoni. Mtu wa Leicester atashabikia Leicester. Mtu wa huko atashabikia yes.
Sasa waamuzi anaulizwa, wewe upo kwenye mpira, yeye nipo kwenye mpira. Timu gani? Ah, kwa kweli mimi sina timu, ondoka. Yaani haiwezekani ukawa wewe upo kwenye football halafu hauna timu.
Kwenye mpira afu usiwe na timu ya kushabikia.
Haiwezekani. Kwa hiyo ni training ambayo walipewa na FIFA. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa naviuza. Ndio.
Swali langu linaendelea hapa. Wewe unafahamika uko Yanga, katika moja ya kamati za Yanga uko pale unahudumu.
Miaka yote.
Kwa hiyo unafahamika kwamba Ally Mayai ni mpenzi wa Yanga, lakini Ally Mayai ni mchambuzi wa soka. Lakini licha ya wewe kufahamika timu yako ni hii Ali, mimi nikiri tulo mbele ya kamera yangu hapa ya Mchezakwao, ni naweza kusema ni mchambuzi pekee au ni miongoni mwa wachambuzi wachache ambao haujakutana na haya maneno kwamba Ali anapokuwa anachambua uchambuzi wake una bezi kwenye timu fulani, yaani umekuwa ukisimama huko neutral, sio wa kijani sio mwekundu.
Sio mwekundu.
Lakini wachambuzi wengi waliopo mara nyingi wamekuwa wakikutana na hii kwamba wewe mchambuzi uchambuzi wako umelalia kwa mwekundu, wewe mchambuzi uchambuzi wako umelalia kwa kijani. Unadhani umtego Ali wewe umeuepuka vipi licha ya kujulikana timu fulani, lakini bado hakuna ambaye mwenye shida na wewe?
Kama ulivyosema, tangia nimestaafu mwaka 2004 sijawahi kuwa nje ya kamati za Yanga, sijawahi kuwa nje ya kamati za TFF.
Yes. Okay.
Kwa miaka yote tangia nimestaafu mpira mpaka sasa nipo kwenye kamati za Yanga, nipo kwenye kamati za TFF. Kwa hiyo hiyo wenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba nipo yani kwenye mpira. Kwa hiyo nipo kwenye mpira kwa upande wa Yanga, lakini nipo kwenye mpira kwa upande wa taifa, kwa sababu nazungumzia TFF ni taifa.
Yes.
Sasa hakuna kitu chepesi kama kuzungumza unachokiona, kwa sababu kwa knowledge nilionayo, kama pitio niliyopitia, hapana shaka kuna kitu ninachokiona, lakini na kwa knowledge ambayo nilionayo kuelezea kile nilichokiona kwa kulingana na knowledge na uelewa wangu nilionao, hapana shaka ni moja kati ya vitu ambavyo sio najivunia, lakini vinatakiwa kuwa hivyo, kwa sababu kuna tukio, kuna vitu vingine huwa nasema, hata mtu akiniuliza nasema hakuna kazi rahisi kama kuzungumza kile unachokiona, kwamba kikitokea hivi na as far as unakizungumza, kwa sababu moja kati ya vitu vingine ambavyo huwa ni dhamira.
Okay. Kabisa.
Tushawahi kupewa mfano katika training za masuala ya safety and security kwamba kuna mtu alikuwa ana mgonjwa yuko kwenye gari, anamuwahisha hospitali, kwamba yule mgonjwa amezidiwa, kwamba asipowahi hospitali anaweza kanani. Kwa hiyo akapita kwenye taa nyekundu.
Nyekundu.
Baada ya kupita kwenye taa nyekundu akapata ajali. Kapata ajali, lakini dhamira yake ikiwa ni njema. Yaani dhamira yake ilikuwa ni kumwahisha mgonjwa, isipokuwa tu hajanani ambulance.
Kumwaisha mgonjwa. Yes.
Kwa hiyo lakini dhamira yake ni njema. Kwa hiyo hata mimi ninapotoa mfano huo nikiwa na maana kwamba kwenye kuelezea matukio au kwenye kuchambua matukio, kwa sababu yako matukio ambayo huwa yanatokana kutokana na opinion, ni mtazamo.
Yes.
Yako mengine ambayo ya wazi. Lakini liko jingine ambalo ukimwambia huyu ana mtazamo wake, ukimwambia huyu ana mtazamo wake, ukimwambia huyu ana mtazamo wake. Kwa hiyo kinachokuongoza pale huwa ni dhamira.
Okay.
Sasa siku zote katika masuala ya maadili yanapotokea matukio kama hayo, huwa inatakiwa kwanza kutanguliza dhamira. Dhamira yako ni kuusaidia mpira, ni kutoa elimu, ni kuuelewesha umma. Of course kama dhamira yako ni njema, kwa hiyo wala hakuna shida, elezea, kwa sababu kinachokuongoza ni dhamira.
Unadhani hao wengine wanateleza wapi?
Of course ndio inawezekana matukio haya sasa hivi kwa sababu ya masuala, ni swala la kimaadili. Tunapozungumzia maadili ni changamoto katika maeneo mengi tu, swala la kimaadili, kwa sababu ethics za habari siku zote hautakiwi kubase katika nini.
Yes.
Kama una lengo ni kufikisha taarifa, unatakiwa kufikisha taarifa ili watu wengine ndio waamue. Kwa hiyo hata kwenye uchambuzi pia hali kadhalika ni hivyo. Chambua kutokana na kile ambacho umekiona, lakini pia kutokana na uelewa wako wa tukio. Na kwa sababu football wanasema only thing that anybody can talk about is football and politics. Yaani kitu pekee ambacho kila mtu anaweza kuzungumza ni football na siasa.
Kila mtu anaweza kukiongelea. Yes. Na siasa.
Na hiyo ndio upekee wa mpira na ndio ladha ya mpira. Na ndio sababu kumekuwa na mijadala na ushindani. Na bila mijadala football isingekuwa na thamani.
Football ina ladha kwa sababu kuna tukio moja linaweza likatumiwa masaa 3 kujadiliwa na jibu lisipatikane.
Okay.
Wewe na mtazamo wako, mimi na mtazamo wangu, wewe na mtazamo wake, lakini tukio ni moja. Sasa is this intentional? Kwa sababu na nitakupa mfano tu kwenye waamuzi kwa mfano kuna matukio ambayo huwa wanaamuliwa kutokana na tofauti moja kati ya intention na unintention.
Yes.
Huyu alikusudia kwa anatakiwa apewe adhabu kali, au huyu hakukusudia.
Yes. Hakukusudia.
Sasa ile tu kwamba wewe unasema alikusudia, mimi nasema hajakusudia, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza thamani. Sasa wazungu ndio sababu wakaja na VAR, video assistant referee, kwa matukio kama haya yanaamuliwa, lakini kwa hapa kwetu bado teknolojia hiyo hatujaweza kufika.
Ndo nilitaka nikuulize hapo, ukiambiwa chagua iwepo au isiwepo.
Mimi nachagua ya
Before ulishaniambia kwamba mpira, ladha mojawapo ya mpira ni ile mijadala kuzungumzia.
ni mijadala ya.
VAR imekuja kwamba kusema okay, ile ilikuwa hivi, hata kama refa alipitiwa kwamba inakuja inamkumbusha ilikuwa hivi, nenda kaangalie pale. Ally Mayai Tembele anaambiwa chagua VAR iwepo au isiwepo,
VAR mimi nasema imekuja kupoteza ladha ya mpira kwa sababu sasa hivi kuna goli linafungwa kabisa na mtu anashangilia alafu baada ya dakika moja VAR inamwambia hapana, lile wala sio goli, kwa sababu alikuwa kwa kweli VAR imepoteza ladha. Siku zote tunafundishwa kama mchezaji unaweza kukosea, badala ya kumpa pasi mwenye teammate wako ukampa pasi adui, na mwamuzi naye ana haki ya kukosea.
ukampa adui.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa sema sasa hivi kukosea, is this intention au unintention?
Eh.
Hapo ndiyo shida baada ya mpira kuingizwa kwenye biashara.